Tumepata taarifa kwamba kuna vikundi vya watu wachache ambao wanasema kwamba ni wahuni wameamua kuanza vikao vya siri wakihamasisha wananchi kwamba wasikubaliane na matokeo ambayo kimsingi ni maamuzi ya wananchi wenyewe. Kinachotangazwa leo ni matokeo ya maamuzi ya wananchi wa Tanzania waliokwenda kupiga kura tarehe 28 mwezi huu wa Oktoba kuwachagua ama ngazi ya rais wanayemwamini, lakini ngazi ya wabunge wanayemwamini na ngazi ya udiwani. Haya yanayofanyika leo ni matokeo tu ya maamuzi ya tarehe 28, wala hakuna anayetengeneza kitu leo. Sasa mtu leo kushawishi wananchi kwamba waingie barabarani ni vitendo vya kihuni. Nipende kusema jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vitendo hivi havitaachwa viende hivi hivi. Tumewadeploy au tumewasambaza vijana wetu katika maeneo mbalimbali, wanaendelea kufuatilia nyendo za hivyo vikundi vya watu wachache ambao wengine walikuwa ni wagombea kwenye nafasi mbalimbali za urais, ubunge na wengine madiwani. Na wengine wameshindwa huko mikoani, wengine Hai, wengine kule Arusha, wengine kule Moshi na maeneo mbalimbali. Lakini kinachoshangaza wote wamekimbilia Dar es Salaam. Na badala ya kuingia mtaani kule walikoshindwa, sasa wanakuja kutaka kuivuruga Dar es Salaam. Tuambie tu kwamba Dar es Salaam sio shamba la bibi. Hakuna atakayeachwa afanye kile anachokifikiria kwamba pengine kitamsaidia kufanya lolote. Tumejipanga vizuri na nilichoelekeza makamanda wa polisi wa mikoa yote mitatu, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine, hatutawaacha waende zaidi ya hatua 10. Pale anapoanzia atashughulikiwa pale, na hatuna mzaha katika hili. Sasa hivi tumerudi katika hali ya kawaida, wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo, na sisi kazi yetu jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali. Kwa hiyo nitoe onyo, yeyote anayelianzisha asijutie yale atakayokutana nayo, atakuwa ameanunua tena kwa bei ya bure. Asanteni.